Ndani wakati neno linaendelea, wasikie neno vizuri na ili wakaweza kupokea neno, ili Mungu aweze kuwabariki. Wale wako nje tafadhali waingizwe. Nataka kusoma kitabu cha John 5. Jenga utanisomea Mark, nitakupea utanisomea Mark 5:25. Na tukisoma Bible sisi wote tutafunga sasa ni ubiri. Haya, nataka kusoma hii yangu. Alafu nifuate Mark 5, John 5. Jenga utanisomea Marko 5:25. Naanza kusoma. Si mnanijua nyinyi wote? Sitajitambulisha. Wale wanijua tutaongea. Baada Mark, Yohana 5, tumefika Yohana 5. John 5.
Ndio. Yes.
Nataka kusoma sasa. Tumefika John 5. Haya, basi nifuate, nitasoma na utaratibu kwa sababu ya muda. Baada ya hayo kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda. Sema Bethesda, ama useme Bethsaida.
Bethesda. Bethsaida.
Bethsaida ndio utaweza.
Ndio.
Haya, Bethsaida ambalo lilikuwa na baraza tano zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa. Kwa hivyo ni mahali kwa wagonjwa. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Walikuwa wakingojea maji yatibuliwe, maana mara kwa mara malaika alishuka majini nyakati fulani na kuyatibua. Mtu yoyote aliyekuwa wa kwanza kuingia majini baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wowote aliokuwa nao. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38, 38. Naye alipomuona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Naye akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia." Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako utembee." Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Jenga soma yako. Soma na hii. Soma na hii. Mungu atakubariki. 25, 29. Halafu tufunge Bible. Mark 5:25.
Mark 5:25 inasema, mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutoka damu kwa muda wa miaka 12.
Soma.
Mwanamke huyu alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari ya Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akaguza vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikiguza tu vazi lake nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Yesu alipotambua mara kwamba nguvu imemtoka, basi akageukia ule umati.
Amen. Akaponywa. Nilikuwa nataka ufike 29. Akaponywa ugonjwa wake.
Ndio.
Haya, funga Bible yako vizuri sasa tusikie neno. Funga Bible yako vizuri sasa tusikie neno la Mungu. Maana hatuchukui notes. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja na ujumbe siku ya leo, na mimi najua unaweza kuwa umehangaika sana, Unaweza kuwa umefikiria sana, unaweza kuwa umefika mwisho wako na uko katikati yetu, lakini kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba Yesu ndiye suluhisho la maisha yako.
Ndio. Mm-hmm. Yes. Ndio. Mm. Amen.
Yesu ndiyo suluhisho la maisha yako.
Ndio.
Nasema tena, Yesu ndiyo suluhisho la maisha yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bible inasema ya kwamba Yesu wa Nazareti, Yesu amepewa jina kubwa kuliko majina mengine yote.
Ndio. Yes. Ndio.
Tumepewa jina ambalo limepita majina mengine yote, ya kwamba kila mtu akilitia jina la Yesu anapata ukombozi.
Yes. Yes. Ndio.
Bible inasema ya kwamba mahali tumesoma ya kwamba Yesu wa Nazareti alikuwa ameingia Yerusalemu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaingia Yerusalemu.
Yes.
Kama vile Yesu ameingia hapa Jesus Winner asubuhi ya leo.
Yes.
Alipoingia Yerusalemu, pale Yerusalemu kulikuwa na kiziwa kinaitwa Bethsaida.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bible inasema ya kwamba pale Bethsaida wagonjwa wengi walikuwa na kalishwa mahali pale, wale vipofu, wale wamepooza, wale viwete wamekaa mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikuambie kitu moja, kama kuna kitu inashusha mwanadamu ni magonjwa.
Ndio. Magonjwa.
Kama kuna kitu inaficha jina la mwanadamu ni magonjwa.
Magonjwa.
Sema amen.
Amen.
Ukienda Kenyatta Hospital, ukienda kutafuta mtu mgonjwa, huwa amebadilishwa jina.
Ndio. Yes. Ndio.
Akienda Kenyatta atawekwa wodi ya watu wa HIV, atawekwa wodi ya watu wa kansa, atawekwa wodi ya watu wa TB.
Ndio. Yes. Yes. Kweli.
Sasa ukienda kuuliza utaulizwa huyo mtu unatafuta ni mgonjwa wapi? Ukisema ile ugonjwa amegonjeka, utaonyeshwa ile ward amewekwa.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Leo nimekuja nikuambie, hata kama uko na ugonjwa ya ukoo, hata kama ulitupiwa magonjwa, Yesu ako hapa leo na ataleta suluhisho kwa maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Ataleta suluhisho kwa maisha yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Neno linasema Yesu akaingia Yerusalemu, na ilikuwa siku ya sikukuu, lakini akaenda kwa hii kiziwa, akaenda kwa hii bwawa iliitwa Bethesda, na wagonjwa wengi walikuwa wamekalishwa pale.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ile kisima ya Bethesda ilikuwa na historia, kwa sababu watu wanasema ya kwamba kila mara kwa mara malaika alikuwa anakuja anabubujisha maji, na yule alikuwa anaingia wa kwanza alikuwa anapokea uponyaji.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Nimekuja nikuambia asubuhi ya siku ya leo, tuko na yule anashinda malaika ndani yetu, Yesu ambaye anatembea hapa siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu ambaye aliingia Yerusalemu, ametembea Jesus Winner ya Joska, na ako tayari kutendea mtu mazuri, na ako tayari kuponya maisha ya mtu, na ako tayari kukomboa maisha ya mtu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu alipoingia kwa ile kisima akakuta mtu mmoja ambaye alifunikwa na mashida yake.
Yes. Ndio.
Alifunikwa na mashida yake.
Yes.
Mashida yake ilifunika jina lake. Inua mkono juu, sema mashida isifunike jina langu.
Mashinda isifunike jina langu.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo inakujanga kuficha jina lako. Kuna mambo inakujanga kuficha maisha ya jina lako.
Ndio. Yes.
Lakini ninakuombea asubuhi ya leo, usipatwe na jambo itaficha jina lako.
Yes. Yes.
Usipatwe na jambo itaficha jina lako.
Ndio.
Yule mtu ambaye hakutajwa jina lake, Biblia inasema aliugua kwa miaka 38.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Aliugua kwa miaka 38.
Ndio.
Hiyo sio miaka michache.
Ndio.
Hiyo sio miaka ndogo.
Yes.
Mtu wa miaka 38 ni mtu amemaliza shule, ni mtu amemaliza course, ni mtu amemaliza university na akapata kuolewa na akapata watoto.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Bible inasema huyu mtu Alikuwa mgonjwa kwa miaka 38, lakini nimekuja kukuambia siku ya leo, unaweza kuwa kuna mambo imekufinyilia kwa miaka mingi, unaweza kuwa kuna shida imekufinyilia miaka mingi, unaweza kuwa kuna magonjwa imekufinyilia miaka mingi, lakini nimekuja kutangaza Yesu, nimekuja kutangaza Yesu, nimekuja kutangaza Yesu, Yesu wa Nazareti.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yesu. Yesu. Yesu.
Popote alitembea, alitembea akitenda mema, alitembea Kapernaumu, alitembea Judea, alitembea Yerusalemu, akatenda mema.
Yesu. Yesu. Ndio. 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 Yes.
Hata siku ya leo ako hapa Jesus Winner na atatenda mema.
Leo. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama umenishika mpaka hapo.
Ndio.
Mimi naongea kuhusu Yesu wa Nazareti.
Yesu.
Yesu wa Nazareti ambaye amejaa upendo, ambaye amejaa huruma, ambaye amejaa upendo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bible inasema ya kwamba yule mtu ambaye alikaa pale kwa ile kisima miaka 38, wakati Yesu aliingia kwa ile kisima, wakati Yesu aliingia kwa ile kisima, akauliza yule aliyepooza pooza, akamuuliza ungependa kuponywa?
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Akaanza kumwambia mastori.
Mashinda.
Hebu uliza jirani yako leo, muulize jirani yako leo, muulize leo, unataka Yesu akufanyie nini?
Leo. Leo unataka Yesu afanyie nini?
Ama uko tayari? Sema amen.
Story. Amen.
Bible inasema ya kwamba yule aliyepooza kwa miaka 38, wakati Yesu alimkuta kwa kitanda chake, akamuuliza ungependa nikufanyie nini?
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikuambie mpendo wa siku ya leo, kile kinakutenganisha na nguvu za Bwana, kile kinakutenganisha na muujiza wako ni ile experience uko nayo,
Yes. Ndio. Yes. Yale mambo unajua.
ni yale mambo unajua, ni yale mambo ya kifamilia yenyu.
Ndio. Ndio.
Yesu akikuambia unataka afanye nini, unamwambia familia yetu hakuna mtu aliendesha gari, unamwambia familia yetu hakuna mtu alinunua shamba.
Yes. Ehe.
Wachana na mambo ya familia yako, wachana na mambo ya kihistoria, wachana na masomo yako.
Wacha. Wacha. Wacha.
Yesu ako hapa siku ya leo akutendee jambo kwa maisha yako.
Yesu. Ndio.
Haleluya!
Amen. Hey.
Hebu kuja Karanja, leta shuka, leta godoro, leta shuka mbio. Ruth, umeshika shuka kwa mgongo, wacha kurudi nyuma. Sasa unarudi wapi? Si umeshika shuka ndio hiyo kwa mgongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hiyo umeshika ni shuka, wacha kukimbia. Tandaza hapa, tandaza hapa.
Yes.
Huyu mtu kile kilifanya kilikuwa kinaleta shida, alikuwa na experience ya ile kisiwa.
Ndio.
Ala hapo. Sasa huyu mtu amelala hapa kwa miaka 38, na malaika alikuwa anakuja anabubujisha maji, yule anatupwa wa kwanza anapokea uponyaji.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu alipokuja kwa huyu mtu, huyu mtu alikuwa na experience ya hii kisima.
Ndio. Ehe.
Sikia vile nitaongea na microphone. Mungu hataki human efforts.
Kabisa.
Wakati unaonyesha Mungu ni wewe, anakuondokea. Hebu mwambie, hebu sikia hii tafadhali. Wakati unasema ni wewe umefika hapo kwa nguvu zako, wakati unasema ni kuchora umechora, wakati unasema ni kuangukia umeangukia, Yesu anakuondokea.
Ndio.
Maana Yesu hataki nguvu za mwanadamu, anataka yeye afanye kazi, utukufu kaweze kumrudia.
Ndio.
Akamwambia Yesu, Yesu akamuuliza swali rahisi, je, ungependa kupona? Huyu mtu akamwambia Yesu, nimekuwa hapa, tengeneza hiyo. Nimekuwa hapa miaka 38.
Ndio.
Na wakati na kuna malaika huja mara kwa mara akibubujisha maji, watu wakimrusha mtu anapokea uponyaji.
Ndio.
Kwa hivyo huyu ndiye alikuwa anaelezea Yesu historia ya mahali pale.
Ndio.
Ambia mwenzako umebeba historia kubwa.
Umebeba historia kubwa.
Mwambie haiwezi kusaidia.
Haiwezi kusaidia.
Mwambie haiwezi kusaidia.
Haiwezi kusaidia.
Akamwambia Yesu, mimi niko hapa miaka 38 na sijapata mtu wa kunitupa kwa maji.
Sina mtu.
Sina mtu wa kunitupa kwa maji.
Ehe.
Nimekuja kukutangazia leo, Wewe hauna mtu wa kukutupa kwa maji, hauna mtu wa kukushika mkono, lakini Yesu ako mahali hapa, atakushika mkono wako, atakuongoza kwa baraka yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Watu walikuwa na tupo, unawekwa kando.
Ndio.
Watu walikuwa na tupo wa kwanza, unabaki nyuma.
Yes.
Nimekuja kutangaza leo, hautabaki nyuma tena, utatupwa ukiwa wa kwanza na utapokea uponyaji wako leo.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasema sijapata mtu wa kunitupa kwa maji.
Ndio. Yes.
Watu wanakuja wanatupa wengine, mimi ninabaki hapa.
Ndio. Yes.
Lakini ninashukuru Jehova, malaika hakuwa na huruma, malaika hakuwa naona huyu mtu, lakini Yesu alipoingia kwa ile kisima aliona huyu mtu na akajua ndani yake amekaa hapa kwa muda wa miaka 38.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Hata siku ya leo Yesu anajua ile shida umekaa nayo kwa miaka 15, kwa miaka 20, kwa miaka 30, lakini anasema asubuhi ya leo anakuja kutenda kwa maisha yako.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Leo. Hey.
Haleluya.
Amen.
Nasema siku ya leo kuna mtu anatoka hapa na uponyaji wake.
Leo. Ndio. Yes.
Nasema siku ya leo kuna mtu anatoka hapa anatakasa ukoma wake.
Leo. Yes. Ndio.
Nasema siku ya leo kuna mtu anatoka hapa na baraka zake, na baraka zake.
Leo. Ndio. Yes. Ndio.
Haijalishi.
Ndio.
Haleluya.
Hey.
Haijalishi watu wamekuacha, watu walikutupa, watu walikukataa, lakini asubuhi ya leo malaika alikuwa anakuja anafanya kazi anaenda, lakini Yesu amejaa huruma, lakini Yesu amejaa upendo, lakini Yesu anajua shida zako.
Uh-huh. Ndio. Yes. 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 Anajua.
Yesu anajua shida zako.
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 Anajua. Hey. Ndio.
Hata ile hujaiambia pastor, hata ile hujaiambia reverend, hata ile hujaihudumiwa, Yesu anajua.
Anajua. Yesu anajua. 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 Hey.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia huyu, akamwambia nimeishi hapa miaka yote sijapata mtu wa kunitupa kwa maji.
Ndio.
Yesu akamuuliza, ungependa kupona? Yesu anakuuliza leo, nini unataka kwake?
Ndio.
Uliza jirani yako, unataka Yesu akufanyie nini leo? Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako wacha mastori.
What's that story?
Yesu ameingia. Huyu ako na mastori, ako na historia, ako na shida zake. Haleluya. Anaulizwa swali rahisi, ungetaka nikufanyie nini?
Na Andy ako na formula, anajua ni maji tu inaponya.
Anajua ni maji, ajui kitu ingine, na anajua kila wakati malaika anakuja.
Ajui kitu ingine. Ndio.
Anakujanga Januari, anakujanga mwezi wa 11, lakini siku ya leo Yesu ndiye ametembea Jesus Winner Joska.
Ehe. Ehe. Ndio.
Yesu ametembea Jesus Winner Joska.
Yes.
Yesu ametembea Jesus Winner Joska.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Wacha nikuambie leo, hauwezi guzana na Yesu, hauwezi guzana na Yesu maisha yako ibaki ya kawaida.
Ehe. Eh. Ndio. Yes. Ndio.
Haiwezekani.
Iwezekani.
Hauwezi weka chupa mafuta ya taa, hiyo chupa ikose kunuka mafuta ya taa.
Ehe. Ndio. Ehe. Itanuka. Haiwezi nuka petroli.
Hauwezi guzana na Yesu ubaki na magonjwa yako, ubaki na mashida yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Leo Yesu ako hapa na kuna watu wataguza Yesu na mashida yao itafika mwisho.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema mashida yao itafika mwisho leo.
Hey. Mwisho.
Ulikuja bila chochote, utatoka na chochote.
Ndio. Yes.
Ulikuja bila jina, utatoka na jina.
Ndio. Jina.
Ulikuja umedharauliwa, utatoka ukiheshimiwa.
Yes. Ndio.
Kile Mungu anafanya hapa leo, hakuna mwanadamu anaweza akafanya.
Yes. Akafanya. Hey, hey.
Nasema hivi, kile Yesu anafanya hapa leo, kile Yesu anafanya hapa leo, hakuna mwanadamu ataweza kufanya.
Ndio. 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 Yes.
Miaka 38 Lakini Yesu aliibadilisha na sekundi moja.
Ndio. Yesu ndio moja.
Hiyo sekundi moja maisha yako ibadilishwe.
Ndio. Yes.
Hiyo sekundi moja maisha yako ibadilishwe.
Ndio. Yes.
Sema ibadilishwe.
Ndio.
Sema ibadilishwe. Sema ibadilishwe.
Badilishwe.
Sema ibadilishwe.
Badilishwe. Badilishwe.
Sema ibadilishwe.
Badilishwe. Hey.
Haleluya.
Hey.
Haleluya.
Ndio.
Anamwambia Yesu mahistoria wakati malaika anatembea, lakini Yesu hataki hiyo mastori.
Ndio. Aki.
Yesu hataki hiyo mastori.
Ataki.
Unajua mimi ndio last born.
Ndio.
Unajua mimi sikusomeshwa.
Ndio.
Unajua nilifika class 3.
Ndio.
Wachana na hiyo mastori.
Hey.
Yesu anataka kufanya miujiza.
Hey.
Yesu anataka kufanya miujiza.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Hey.
Sikia hii.
Ndio.
Kuzaliwa kwa familia maskini sio kupenda kwa mtu.
Ndio. Ndio.
Kuzaliwa kwa familia ya pombe sio kupenda kwa mtu.
Ndio. Kweli.
Kuzaliwa kwa familia ya wachawi si kupenda kwa mtu.
Ndio. Yes.
Lakini vile utamalizia hapo ni kupenda kwako.
Ndio. Yes.
Vile utamalizia huo ni uamuzi wako.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Eh.
Vile utamalizia hapo ni uamuzi wako.
Ndio.
Na mimi nasema siku ya leo kuna watu wanabadilishiwa maisha hapa.
Uamuzi. Ndio.
Kuna watu wanabadilishiwa majina hapa.
Yes. Ndio.
Tumezaliwa kwa shida.
Yes.
Tumezaliwa kwa shida.
Ndio.
Tumezaliwa kwa pombe.
Ndio.
Tumezaliwa kwa uchawi.
Ndio.
Lakini kwa ibada ya leo kuna watu wanabadilishiwa maisha hapa.
Leo. Ndio.
Kuna watu wanabadilishiwa maisha hapa kwa ibada ya leo.
Yes.
Haleluya. Huyu jamaa hata hana huruma, ajihurumii.
Ehe. Ah ah. Ndio.
Miaka 38, Harrison, miaka 38. Kama ni mimi huyu mtu, huyu ni muroge biũ. Huyo mtu alikuwa amerogwa sana. Kama maji inatibuliwa pale Shell na hujui kutembea, kama ni mimi huyu mtu ningegaragara polepole mpaka nifike Shell.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Ningegaragara polepole tu mpaka nifike Shell.
Ehe.
Ningegaragara polepole mpaka nifike mahali uponyaji huko.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya historia, lakini kwa sababu ya ujuaji, hangeweza kuponywa.
Ndio. Ndio. Amekubali uwete.
Amekubali wete, amekubali mambo ya familia, amekubali mambo ya uchawi, amekubali mambo ya kwao.
Amekubali. Eh. Ndio. Ndio. Na hiyo ndio kastori anapea Yesu.
Hata Yesu, yani malaika angeponya huyu.
Ai ai.
Unajua Yesu ni Mungu mwema.
Ehe. Eh.
Hata wakati alizuia uponyaji, akaanza mambo yake, Yesu alisema gadeno ne kidogo reke tu ndimeteithie. Leo umerogwa, lakini Yesu atakusaidia.
Ndio.
Umeishi na masababu. Umeishi na masababu.
Ehe.
Siwezi pata kazi kwa sababu sikufika university.
Ndio. Ndio.
Mimi siongei mambo ya degree. Mimi siongei mambo ya university.
Hapana. Ehe.
Naongea mambo ya Yesu ambaye anakuja kutenda mema hapa.
Yesu. Yesu. Hey.
Haleluya!
Amen.
Kama unauza chai na mandazi, hiyo chai na mandazi inapata kibali mpaka inanunua ploti, mpaka inanunua gari.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Eti niko na miaka 40 siwezi olewa.
Hey, siwezi olewa kwa sababu mimi ni last born.
Ehe. Eh. Ndio.
Nimefika miaka 40.
Ehe.
Nani alikuambia huwezi olewa?
Ai.
Hata miaka 50 utaolewa.
Ndio.
Kama utapenda utaolewa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaona hii ni shida.
Ehe. Shinda.
Malaika angewezana na hii 38 years.
Ehe.
Hata kama alikuwa na kuruma, hata kama alikuwa na kuruma hivi, akaribia maji, lakini alikubali kulala hapo miaka 30.
Na 8. Eh.
Unasikia kama alikuwa na kuruma, si angekuruma tu, akaribia uponyaji.
Ndio.
Wewe umekataa kukuruma miaka yote, lakini siku ya leo umekataa kukuruma, umekataa kukaribia uponyaji, umekataa kukaribia baraka zako, lakini Yesu amekuja leo kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yako.
Ndio. Leo. Ndio. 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 Yesu. Ndio. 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 Hey! Hey!
Unajua nilizaliwa Gaturi, Neiba yangu ni mganga, jirani yangu ni mchawi, unajua nilizaliwa Kitui, hakuna kitu inaendelea kwa boma yetu, hakuna kitu inaendelea kwa kijiji yetu.
Ehe. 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 Ndio. Ehe. Ehe. Story.
Wachana na hiyo mastori.
Wacha.
Yesu ako hapa leo afanye miujiza ndani ya maisha yako.
Ndio. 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 Hey.
Sasa akawa na vitu mingi, anafundisha Yesu mambo ya hapo. Yesu akaona huyu amerogwa sana, akamwambia kama hutaki kupona, chukua godoro yako utembee.
Chukua.
Chukua godoro yako utembee.
Hey.
Nasema leo, chukua godoro yako uanze kutembea.
Oh. Chukua. Chukua.
Simama na miguu yako, chukua godoro yako, anza kutembea, anza kutembea.
Chukua. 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 Chukua.
Chukua godoro yako, anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea.
Chukua. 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 Tembea. Hey.
Haleluya,
Hey.
haleluya.
Amen.
Kaa chini, kaa chini tuendelee.
Ndio.
Haleluya. Yaani ingine mwaka huu tutakuforce.
Ndio.
Huyu hakuwa pone, lakini Yesu akatumia force.
Amen.
Yes.
Chukua godoro yako tembea.
Ndio.
Chukua.
Akachukua godoro yake akaanza kutembea.
Ndio. Yes.
Nasema siku ya leo unatembea na miguu yako, unakaribia baraka yako.
Leo. Ndio. Ndio.
Unatembea na miguu yako, unakaribia ploti yako, unakaribia uponyaji wako, unakaribia baraka yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hautawekwa nyuma.
Ndio.
Maji ikitibuliwa leo, Yesu ako hapa leo.
Ndio. Ndio.
Yesu ako hapa leo ili akutende mema, alete suluhisho ndani ya maisha yako, alete suluhisho ndani ya maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Hiyo masababu hatutaki mwaka huu.
Yes.
Hii masababu hatutaki mwaka huu.
Uh-uh.
Tunatembea kwa imani.
Oh.
Yule ametushika mkono naitwa Yesu.
Yesu.
Yesu hakuna jambo linamshinda.
Yesu.
Yesu habadiliki.
Yesu.
Yesu anatenda maajabu.
Ndio.
Kuna mama mmoja alikuwa ameteswa na ugonjwa wa kutokwa na damu miaka 12.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na huyu mama hakuwa maskini.
Uh-huh.
Alienda daktari zote. Kama ni Kenya hii, alienda Nairobi Hospital.
Yes.
Shida yake haikuisha.
Yes.
Akaenda Karen Hospital.
Ndio.
Akaenda Aga Khan.
Yes.
Shida yake haikuisha.
Haikuisha.
Akatumia mali yake yote. Shida yake ikaendelea kuongezeka.
Yes.
Kuna mtu hapa siku ya leo, shida yako imeendelea kuongezeka.
Ndio. Ndio.
Shida yako imeendelea kuongezeka.
Uh-huh.
Wakati unasifu, shida inaendelea kuongezeka.
Uh-huh.
Wakati unaosha kanisa, si shida zako zinaendelea kuongezeka.
Uh-huh.
Lakini niko na jawabu siku ya leo.
Ndio.
Niko na jawabu siku ya leo.
Yes.
Yesu ambaye ninahubiri,
Ndio.
Yesu.
yeye ndio jawabu la maisha yako.
Yesu.
Yesu ambaye ninatangaza leo, nimeleta habari njema.
Yesu. Ndio.
Nimeleta habari njema.
Ndio.
Nimeleta habari njema.
Ndio.
Nimeleta habari njema.
Ndio.
Nimeleta habari njema.
Ndio.
Yesu ndiyo jawabu.
Yes.
Jawabu la maisha yako.
Yes.
Jawabu la watoto wako.
Ndio.
Jawabu la biashara yako.
Ndio.
Jawabu ya kazi yako.
Ndio.
Jawabu ya maisha yako.
Ndio. Yes.
Rabashakataramazaya.
Ndio.
Robo shakatarabakotorimazaya.
Yes.
Rebeketeribashakatarinaye.
Ndio.
Rebesheketeribazaya.
Yeko.
Robo shakatarimazaya.
Yeko.
Robo kotoribashandarinaye.
Roketo.
Orabashakatarababa.
Ndio Yesu.
Yule mama alisumbuka miaka 12.
Ndio.
Hii shida ilikuwa mbaya.
Ndio.
Huyu mama angekuja kanisani.
Yes.
Huyu mama angeenda kwa sherehe.
Ndio.
Huyu mama angeenda kazini.
Yes.
Alikuwa anatokwa na damu miaka yote.
Ndio.
Usiku na mchana anatokwa na damu.
Ndio.
Lakini akakaa nyumbani mwake.
Ndio.
Bible yangu inasema ya kwamba alisikia habari za Yesu.
Yes. Yes.
Alisikia habari za Yesu.
Yesu.
Kama vile ninakuhubiria leo.
Ndio.
Alisikia Yesu ni mzuri.
Ndio.
Alisikia Yesu aliponya kiwete.
Yes.
Alisikia Yesu aliponya kipofu Bartimayo.
Ndio.
Akajiambia ndani ya moyo wake, Hii shida unapitia leo, kuna suluhisho.
Yes. Ehe. Ndio.
Leo kuna jawabu.
Yes.
Hiyo biashara imekataa.
Ndio.
Leo kuna jawabu.
Ndio.
Nitaenda.
Jawabu liko na Yesu.
Iko.
Nitaenda.
Jawabu liko na Yesu.
Ndio.
Nitaenda.
Yesu wa Nazareti
Yes.
Yesu.
anamaliza shida yako.
Ndio.
Anaondoa shida yako.
Ndio.
Anamaliza shida yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mama akapoteza mali yake.
Yote.
Hakuwa maskini.
Yes.
Ni
Akaenda mahospitali yote.
Yote.
Akaenda hata kwa waganga wa Kitui, wa Machakos, wa Murang'a, wa Western,
Wote. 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 Wote.
Ndio.
Wote.
wa Western,
Ndio.
Wote.
wa Mombasa,
Ndio.
Wote.
wa Tanzania, wa
Ndio.
Wote.
Nigeria, waganga wa kila aina.
Wote.
Ndio.
Wote.
Mahali yake ikaharibika zaidi.
Yote. Ehe.
Hapo ndio nataka ushike. Hali yake ikaendelea kuharibika zaidi.
Zaidi.
Sema amen.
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 Bible inasema ya kwamba akajiambia, hebu guza moyo wako, guza moyo wako. Akajiambia ndani ya moyo wake.
Yes.
Ehe.
Akajiambia ndani ya moyo wake,
Ndio.
kwa sababu nimesikia habari za Yesu,
Ndio.
Nitaenda.
kesho asubuhi, kesho asubuhi,
Nitaenda.
Ndio.
Nitaenda.
kama Sunday ya leo,
Ndio.
Nitaenda.
vile umekuja kanisani mapema, vile umekuja Sunday ya leo, shida zako zinafika mwisho, mahitaji yako inafika mwisho.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Akaamka asubuhi, akaenda mahali Yesu alikuwa.
Ndio. Ndio.
Yesu alikuwa anafuatwa na umati mkubwa.
Ndio.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Yesu alikuwa anafuatwa na umati mkubwa.
Ndio.
Watu wengi walikuwa wamemfuata Yesu.
Ndio.
Watu wengi walikuwa wanafuata miujiza.
Ndio.
Lakini mama alikuwa amejiambia ndani ya moyo wake, nitaenda mahali Yesu wako, nikigusa pinde ya nguo yake, nikigusa tu pinde ya nguo yake, niko na imani ndani yangu, nitapokea uponyaji.
Yes. Ndio. Taenda. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Naongea na mtu asubuhi ya leo, ako na imani leo, atapokea uponyaji.
Ndio. Yes. Ndio.
Naongea na mtu siku ya leo, ako na imani siku ya leo, atapokea mauponyaji.
Yes. Ndio.
Ndio.
Yes. Hey.
Yes.
Akajiambia.
Ndio.
Ndio.
Ambia mwenzako, saa ingine ni vizuri kujiweka kamkutano.
Zingine ni mzuri kujiweka kama.
Saa ingine ni vizuri kujifanya kamkutano peke yako.
Ehe.
Akajifanya kamkutano peke yake.
Eh.
Pesa imeisha.
Imeisha.
Ameenda kwa waganga.
Ndio.
Hali yake imeharibika.
Ndio.
Yes.
Akasema kesho asubuhi,
Ndio.
So
kama vile umeamka asubuhi
Yes.
naenda.
ukakimbia Jesus Winner Joska,
Ndio.
Naenda.
ninakuambia leo, ninakutabiria leo, suluhisho lako liko hapa leo.
Ndio. Yes.
Amen.
Ndio.
Suluhisho lako liko hapa.
Ndio.
Hapa hapa.
Jawabu ya maisha yako iko hapa siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Miaka 12 akaenda.
Ndio. Yes.
Akaenda.
Usilete maji kwanza, asante. Akaenda.
Ndio.
Ulikuwa na umati mkubwa sana unamfuata Yesu.
Yes.
Haleluya. Hebu kujeni wanaume kama watano.
Ehe.
Kujeni, kujeni, kujeni. Wanaume, watu, kulikuwa na umati mkubwa. Kujeni wazee, kujeni wazee, msikae tu chini.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Wacha nikuambie leo,
Ndio.
Ndio.
kile kitafanya,
Yes.
Ndio.
sikia hii, sikia hii, kile kitafanya utoke hapa na muujiza wako
Ndio.
Yes.
ni kwamba haujakufa moyo kufuata Mungu wa Jesus Winner.
Ndio.
Haujakata tamaa kufuata Mungu wa hii madhabahu.
Ndio.
Yes.
Hata wakati umekuwa na changamoto,
Ndio.
Yes.
haujavunjika moyo, umeishi kutumikia Mungu wa Jesus Winner.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Hiyo ndio itafanya utoke hapa na muujiza leo.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka mnipinge, ule ndio Yesu. Joshua ndio Yesu. Kaa hapo, kaa tu hapo. Nataka mnizuie. Huyu mama, kujeni tu wazee, kujeni mna hapa. Ule ndio Yesu akae peke yake. Huu ni umati. Kulikuwa na umati mkubwa. Mama peke yake ndiye alijua shida yake.
Ndio.
Wewe umekuja hapo leo, haujui shida ya jirani yako.
Yes.
Ndio.
Ambia mwenzako haujui shida yangu.
Haujui shida yangu.
Haujui shida yangu.
Mwambie shida yangu pengine ni kubwa kuliko yako.
Shida yangu pengine ni kubwa kuliko yako.
Shida yangu pengine ni kubwa kuliko yako.
Lakini leo
Lakini leo
Lakini leo
nataka Yesu anitatulie shida yangu.
nataka Yesu
nataka Yesu
Oh,
alitatue shida yangu.
anitatulie shida yangu.
sema nataka Yesu atatue shida yangu.
Nataka Yesu atatue shida yangu.
Nataka Yesu atatue shida yangu.
Huyu mama kulikuwa na vitu mingi za kumdiscourage.
Ndio.
Kulikuwa na vitu mingi za kumvunja moyo.
Ndio.
Ukikutana na wazee kama hawa, wanakaa kama ma CID,
Ndio.
Ndio.
Yes.
wanakaa kama maminista, utaogopa kupita katikati yao.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Lakini mama alijua shida yake.
Ndio.
Ndio.
Ukijua shida yako utatafuta Yesu.
Ndio. Yes.
Ukijua shida yako
Ndio.
Yes.
utatafuta maombi.
Ndio.
Ukijua shida yako
Ndio.
Yes.
hautaibika kwa watu.
Ndio.
Mama alijua miaka 12, hii shida imefanya nisiende kwa function, hii shida imefanya nisipate kazi.
Yes. Ndio.
Ndio.
Yes.
Hata kama kulikuwa na umati, mama alisongamana,
Ndio. Ndio.
Ndio.
alisongamana,
Ndio.
Ndio.
akafunga, akasongamana, wakakataa ende, wakasongamana,
Ndio.
Ndio.
wakapinga, lakini hakuvunjika moyo.
Yes.
Ndio.
Ambia mwenzako usivunjike moyo.
Usivunjike moyo.
Isivunjike moyo.
Mwambie usivunjike moyo.
Isivunjike moyo.
Usivunjike moyo.
Akapenya katikati yao, akaenda akagusa pinde ya Yesu,
Ndio.
Ndio.
Hey!
akagusa pinde ya Yesu.
Yes.
Ndio.
Hata kama kulikuwa na umati, alipenya katikati ya umati, akagusa pinde ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Yes.
Bible inasema ya kwamba
Ndio.
Ndio.
kutokwa na damu
Yes.
Ndio.
kukakauka hapo hapo
Yeah.
Hapo.
hapo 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 hapo.
Hapo, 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 hapo.
Na mimi nimekuja kusema kukakauka hapo hapo.
Ndio.
Na mimi nimekuja kusema leo, shida yako inaisha hapa hapa
Ndio. Ndio.
Hapa,
hapa hapa.
Hapa,
hapa.
Magonjwa yako inaisha
hapa,
Hapa, hapa, hapa.
hapa hapa. Madeni yako inaisha hapa
hapa,
Hapa,
hapa.
hapa, hapa.
hapa, hapa, hapa.
Yesu analeta suluhisho.
Ndio.
Mama miaka 12
Ndio.
Ndio.
hakuenda kukaa na wengine,
Ndio.
Yes.
hakupata kufurahia, lakini baada ya nusu saa,
Ndio.
Yes.
baada ya kugusa pinde ya Yesu, akapokea uponyaji wake.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Umekuja na kilio leo,
Ndio.
Yes.
umekuja na mahangaiko leo,
Ndio.
Ndio.
ninakuambia kwa jina la Yesu,
Ndio.
Yesu.
Yesu ndiyo suluhisho la maisha yako.
Ndio.
Yes.
Anatatua maisha yako, anatatua shida zako, anatatua mahitaji yako.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Yes. Hey.
Ambia mwenzako, unaona vile niko smart? Mwambie, unaona vile niko smart?
Navi niko smart.
Naona vile niko smart.
Nimejaa, niko na shida zangu.
Niko na shida.
Mwambie niko na shida zangu, lakini siku ya leo Yesu anazitatua.
Niko na shida zangu. Leo. Ndio.
Yesu anazitatua.
Ndio.
Zote.
Yesu anazitatua.
Ndio.
Zote.
Yesu anazitatua.
Zote.
Yesu anazitatua.
Ndio.
Zote.
Nasema anatatua.
Ndio.
Haleluya!
Hey.
Hakuogopa, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo.
Ndio.
Alijua mahali anaenda.
Ndio.
Yes.
Hata wewe ukiamka asubuhi,
Ndio.
Ndio.
ulijua mahali ulikuwa unaenda.
Ndio.
Yes.
Haukuenda ile kanisa, haukuenda ile ingine, lakini ulikuja Jesus Winner.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema ulikuja Jesus Winner.
Yes.
Ulikuja Jesus Winner.
Hey.
Enda tu maji kidogo. Ulikuja Jesus Winner, au kwenda kwa barabara, au kwenda kwa soko, ulikuja Jesus Winner.
Ndio. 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 Ndio.
Ule mama aliendelea, akapita umati wa watu, mahali alikuwa naenda, alikuwa anajua akigusa tu pinde atapokea uponyaji.
Yes. Yes. Ndio. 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 Amen.
Leo nimekuja nikuambie, uponyaji wako uko hapa, baraka zako ziko hapa, muujiza wako uko hapa.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Simama na miguu yako ukaribia muujiza wako, karibia baraka yako kwa jina la Yesu. Nataka uanze kutembea ukikaribia muujiza wako, karibia uponyaji wako.
Ndio. Yes. Thank you.
Miaka 10 na miaka 38, hata kama angekuwa anatembea polepole angeafikia baraka yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Tembea polepole kidogo,
Yes.
Ndio.
ukaribia baraka yako.
Yes.
Yes.
Tunafanya unabii leo.
Ndio.
Ndio.
Karibia miujiza yako, karibia baraka zako, karibia muujiza wako, karibia baraka yako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Watu walisema hutabarikiwa, lakini Yesu siku ya leo anakuja kufanya utofauti, anakuja kuleta baraka zako.
Ndio. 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 Yes.
Yesu siku ya leo analeta ukombozi wako.
Leo. Ndio.
Yesu siku ya leo analeta ukombozi wako, analeta baraka zako.
Leo. Ndio. Ndio.
Unakaribia baraka zako, unakaribia uponyaji wako, unakaribia uponyaji wako.
Yes. Ndio. Ndio.
Karibia, karibia uponyaji wako, karibia muujiza wako, karibia, karibia, karibia.
Yes. Ndio. Yes.
Endelea kukaribia, usisimame mahali pamoja, usisimame tu mahali pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karibia, karibia muujiza wako.
Power.
Rabashakata rabasaya. Baba Mwenyezi Mungu, Yule mama alikaribia muujiza wake, alienda mpaka akagusa pindo la Yesu.
Ezekete. Ndio. Yes. Yes.
Yule aliyekuwa amepooza kwa miaka 38, Yesu ulipata kumhurumia.
Ndio. Yes.
Kuna mtu unahurumia kwa hii madhabahu, kuna mtu unaponya kwa hii madhabahu, kuna mtu unatendeletea ushuhuda, unaletea ushuhuda siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Leo.
Yesu ukaleta ushuhuda mpya, Yesu ukaleta uponyaji mpya, ukaleta baraka mpya, ukaleta ukombozi mpya katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes.
Rabasha kata rabasha.
Rezekete.
Asante ribashanda, asante ribashaka robo shanda rabazaya.
Yes. Ndio Yesu.
Baba unaweza, wewe ndio suluhisho la maisha yetu, wewe ndio jawabu la maisha yetu, wewe ndio jawabu la maisha yetu.
Naweza. Ndio.
Tumekuja na magonjwa, tumefinyiliwa miaka 38, tumefinyiliwa miaka 12, lakini kwa ibada ya siku ya leo unaleta suluhisho baba yangu, unaleta suluhisho kwa mama, unaleta suluhisho kwa wazee, unaleta suluhisho kwa vijana. Baba unaleta suluhisho, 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 unaleta suluhisho siku ya leo, unaleta jawabu siku ya leo katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Tumelia ya kutosha, tumehangaika ya kutosha, tumeaibika ya kutosha, tumedharauliwa ya kutosha.
Yes. Yes.
Baba ukaleta suluhisho, Baba ukaleta suluhisho, Baba ukaleta suluhisho, Baba ukaleta suluhisho katika jina la Yesu.
Ndio.
Wacha tuombe. Baba, ninakuabudu mchana wa leo.
Yes.
Umenituma na ujumbe kwa watu wako Baba.
Ndio.
Umeniambia niwaambie unaleta suluhisho.
Yes.
Umeniambia niwaambie unaleta jawabu, jawabu katika maisha yao.
Yes.
Kuna mtu aliteseka miaka 38, lakini Yesu ulipoingia Yerusalemu, ukaingia kwa kisima Bethsaida, ukapata kukomboa yule mtu, ukamwambia achukue godoro atembee.
Yes. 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 Yes.
Watu wako wametembea siku ya leo, waligandamizwa kwa godoro za magonjwa, waligandamizwa kwa godoro za aibu, waligandamizwa kwa godoro za madeni, waligandamizwa kwa godoro za kushindwa, lakini siku ya leo wamebeba godoro zao, wanatembea kwa baraka zao, wanatembea kwa uponyaji wao, wanatembea kwa miujiza yao.
Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Baba, ninaomba siku ya leo, yule mama alikandamizwa miaka 12, alipogusa pindi ya nguo yako akapokea uponyaji wake.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna mtu siku ya leo anapokea uponyaji wake, anapokea muujiza wake katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Baba, ninaomba kwa ajili ya neno lako likapate nafasi kwa kila msikilizaji, likapate nafasi kwa kila mmoja wao, likazae mazao kwa kila msikilizaji katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Naomba ushindi na baraka zako.
Yes.
Fuatilia neno lako Baba likatimie ndani ya mioyo watoto wako Mfalme.
Yes. Ndio.
Baba, wanatoka na wimbo mpya, waachilia miujiza na wimbo mpya ndani yao, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Yes. Amen.
Amen. Kaa chini, Mungu akubariki. Wana wanatazama online, hapa ni Jesus Winner Joska, mahali kila mtu ni mtu umekubalika, either wewe ni mnono, either wewe ni mkonda, umekubalika Jesus Winner Joska. Mungu akubariki, akutende mema kwa jina la Yesu. Ungependa kuokoka, sema Bwana Yesu, nakuja kwako, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwa kitabu cha uhai, futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Kutoka leo umeokoka, tafuta kanisa mahali pazuri ukaweze kuendelea katika jina la Yesu. Kipindi kitaendelea. Shalom, peace of God. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Thank you. Thank you. Afadhali hivyo ulikuja leo, kwa sababu leo nataka kuleta suluhisho kwa maisha yako. Haleluya. Mungu akubariki. Umepokea neno, umeshikilia neno.